Bana, tumetanguliwa na weekend ambayo ilikuwa ni dabi ya Kariakoo. Mengi sana yamezungumzwa, matukio mengi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tupate madini mawili matatu kutoka kwa mchambuzi mkongwe Shaffih Dauda Digala kwenye madini ambayo natamani kuyapata siku kama ya leo. Brother, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh, tuko poa?
Fresh sana tu.
Weekend ilikuwa poa? Okay. Ulienjoy dabi ya Kariakoo?
Sana sana.
Okay. Kipi kilikuwa special kwenye dabi kama ile ambayo ilikuwa na story nyingi sana nje ya uwanja kabla ya mchezo wenyewe?
Sijakuelewa, yani manake kabla ya mchezo au yani nilicho
Kipi kilikuwa special hasa kwenye mchezo wenyewe?
cha kwanza kabisa ni quality ya mchezo wa hizi timu mbili kwa siku za karibuni imekuwa ni ya juu sana. Kwa hiyo timu zote zinacheza, nafikiri ni kwa sababu zina wachezaji wakubwa, wachezaji ambao ni wa viwango vya juu, wachezaji ambao ni national team level kwa mataifa wanayotoka. Kwa hiyo pia imesaidia mechi baina ya hizi timu mbili kuwa na quality ya juu sana. Kwa mpira ulipigwa kwa kiwango cha juu sana sana.
Okay. Miongoni mwa watu ambao pengine haukutegemea aina ya matokeo ambayo yamepatikana kwenye mchezo husika, kwa maana ya Simba kupoteza kwa mara ya nne mfululizo kwenye mechi za dabi.
No, mimi si kama Simba angeshinda ndio ingekuwa story kubwa kwangu. Na kwa maana ya ukizikompea timu zote mbili, Yanga na Simba, hivi tunavyozungumza, ukaangalia kwa namna zilivyo, namna zinavyokwenda, unaona kabisa Yanga wako stable kwa sasa ukilinganisha na Simba, na Simba wanajitafuta. Wakiwa na utulivu wakakubali situation waliokuwa nayo kwa sasa, naamini baada ya muda na wao watakuwa wametulia na watakuwa kwenye ground ya kushindana na Yanga ambao kwa sasa nafikiri wamesettle na inawapa advantage nyingi sana dhidi ya timu nyingine ambazo wanashindana nazo kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Okay. Baada ya mchezo kumalizika, stori kubwa ikawa ni waamuzi wa mchezo husika kwa baadhi ya matukio ambayo ni kama yalikuwa ni controversial kwenye mchezo husika. Unawapa asilimia ngapi kwenye kile ambacho wamekifanya na lawama ambazo wanapata wanastahili pia?
Kuna namna ya kuliangalia hili jambo, ukiliangalia kwa nafasi ya kama shabiki, namna utakavyoliangalia utaliangalia kwa namna tofauti. Ukiliangalia kama unaangalia kama mtaalamu wa michezo, na lenyewe unaweza ukaliangalia kwa namna ya tofauti. Na kilichosababisha stori kubwa ni haya maeneo yote mawili kwa pamoja kuchanganyikana, na kila mmoja ambaye anatoa maoni yake ana position ambayo ana stand kati ya hizo mbili ambazo nimezielezea. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitasema kwamba waamuzi kwanza walifanya kazi kubwa, kwa sababu mechi kubwa kama ile ni mechi kubwa sana, mechi ya Simba na Yanga. Kumbuka mwamuzi jukumu lake la kwanza sio tu kutoa maamuzi ya matukio mbalimbali, lakini kucontrol ule mchezo na kumanage uanze na umalizike salama. Na mchezo ule unakuwa na maeneo tofauti tofauti kwa mwamuzi ambapo unatakiwa kuyaangalia. Kwanza ni mechi yenyewe, kwa sababu uko kwenye pitch, kucontrol mechi kwenye pitch iweze kuchezwa, lakini pia mwamuzi ana jukumu kubwa sana la kucontrol emotions za mashabiki, control mashabiki wa timu zote mbili. Sasa hapo ndo kwenye changamoto kubwa. Na ukirudi sasa kwenye nafasi yake kama mwamuzi generally, kazi aliyofanyika ilikuwa ni kubwa. Mwamuzi ni binadamu, uwezi ukawa perfect kwa 100%, mapungufu yanakuwepo ya hapa na pale. Lakini sasa ukirudi kwenye namna mpira wetu mpira unavyoendeshwa kwa sasa duniani, kwenye section ya waamuzi kuna vitu vingi sana vimefanyika, na hii ni baada ya kugundulika kwamba waamuzi nao pia ni binadamu, kwa sababu kuna makosa mengine ya kibinadamu ambayo yanaweza yakatokea, lakini kwa namna moja ama nyingine yakawa yanaleta athari chanya na athari hasi katika pande mbili husika.
Binadamu.
Nakumbuka mechi ya ilikuwa ni ya round of 16 ya World Cup ya 2010 South Africa, mechi kati ya Ujerumani na England.
England, yes.
Ile mechi ndio iliyozalisha hiki kitu leo tunakiita VAR. Kama watazamaji na wafuatiliaji watakuwa wana kumbukumbu nzuri. Frank Lampard alipiga mpira ukagonga mwamba ukaingia ndani, Manuel Neuer akaudaka kaanzisha movement, mpira ukaendelea. Lakini England ile mechi akapigwa goli 4. Na kama ile goli ambalo lilikataliwa lingekuwa limeingia, maana yake England alikuwa anaongoza ule mchezo. Kwa hiyo maana na mpira wa miguu ni mpira wa matukio.
Matukio ya
Kwa hiyo kuna tukio ambalo unaweza ukalipata katika dakika fulani lika change kila kitu, lika change taswira nzima. Kwa hiyo ukinyimwa nafasi ya goli, maana yake kuna mambo mengi sana ambayo yanakuathiri kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo baada ya ile tukio nafikiri Waingereza waliongea sana na zikatengenezwa namna nyingi sana za kuhakikisha kwamba haya makosa ya kibinadamu yanakuwa eradicated. Ikaja goal line technology, nafikiri ndio inatumika kwa Premier League, kwa maana ya pamoja na VAR kuna goal line technology ambayo goal line technology ni kwa ajili ya goli.
mpira umevuka.
Mpira umevuka hujavuka. Kwa hiyo wamekwenda mbali, wametengeneza teknolojia ambayo mpira una chip na ile sehemu ya goal line, mpira ukipita maana yake inatoka signal ambayo inampa mwamuzi kwenye saa yake, anaita kati, hahitaji kwenda kuangalia kwenye video. Kwa hiyo teknolojia imesaidia kwenye kutatua tatizo la hili goli ama sio goli. VAR imekuja kwa ajili ya kuwasaidia waamuzi ku review maamuzi yao, umeelewa? Yaani kwamba yeye kwenye nafasi yake kuna jambo amelifanyia maamuzi kama binadamu na kwa namna ambavyo anahisi ni sahihi, lakini kumbe sio sahihi. Kwa hiyo VAR imekuja kuwasaidia na kwa kule kwa nchi za wenzetu ambao tayari wameshapiga hatua, wameweza wanaitumia hiyo technology na imewasaidia sana waamuzi na imesaidia timu nyingi kupata haki. Kwa kwetu huku hiyo technology imekuja, lakini bado haijaanza matumizi yake, na naamini ingekuwa imeanza kutumika, waamuzi wetu na wenyewe wanapata hiyo fursa ya kuwa na teknoloji ya usaidizi wa hiyo teknolojia inayowasaidia waamuzi, tusingekuwa tuna walaumu waamuzi. Ndio maana mwanzoni nikasema ukiwa shabiki utawalaumu kwa sababu timu yako inakuwa imepoteza au imenyimwa tukio ambalo unahisi lingekupa advantage. Lakini kwa sisi ambao tunaangalia kwenye upande pia wa pili wa mabadiliko ya uendeshaji wa mpira wa kisasa, una reserve kidogo nafasi ya kumshutumu moja kwa moja. Naye pia unamwaza kama binadamu angepata fursa ya kwenda kwenye, si ndio? Then sasa hapo umjadala ungekuwa ni mwingine kwamba ameenda kule ameamua ndivyo sivyo, pamoja na kupata nini opportunity au chance ya kwenda kureview maamuzi yake aliyofanya hapo awali. Kwa hiyo kwa picha kubwa hayo matukio hayawezi kuathiri performance ya mwamuzi. Umeelewa? Naamini kama ingekuwepo hiyo fursa ya wao kuweza kuinani, wangeweza kuamua accordingly. Kwa hiyo mchezo waliucontrol ukaisha salama, hakuna vurugu iliyotokea. Hiyo ni eko kwao. Mapungufu ya hizi kwa mfano hizi penalty ambazo walistahili kupata Simba, ni kweli kabisa. Hata mimi baada ya kuona zile picha za marudio nilisema hapa ningekuwa ni Kayoko au na Kayoko angepata fursa kama nilioipata mimi ambaye nilikuwa naangalia kwenye television, ningeweza kufunika. Baada ya kuwa nimeona zile picha za marudio, unaona kabisa Mudathir alikwenda akamgonga Kibu. Kibu aligongwa mara mbili kwenye ile mechi ambazo kwangu mimi naamini zingestahili kuwa penalty. Lakini pia Hamza pia naye pia alimfanyia madhambi Dube akapewa kadi ya njano. Lakini mimi nikiangalia ni kwamba Dube kama Hamza singeingia kumfanyia yale madhambi, Dube alikuwa na chance ya kwenda kufunga, ingawa kulikuwa na nafikiri yule beki mwingine wa Simba, lakini alikuwa mbali, asingeweza kuja kumzuia Dube kumfikia golikipa kwa haraka na kufanya maamuzi na kuwa kwenye nafasi ya kufunga. Kwa hiyo na lile tukio naamini kama mwamuzi angepata nafasi ya kwenda kuangalia VAR, angempa red card Abdurazak Hamza pia kama last defender, kama amemnyima ile nafasi ya kwenda kufunga.
Kama last defender.
Kwa hiyo kuna kila pande uliathirika na kila upande ulinufaika na maamuzi ya mwamuzi wa kati pamoja na wasaidizi wake wa pembeni katika mchezo ule. Lakini ambao wanaonekana wameathirika zaidi ni Simba kwa sababu walinyimwa nafasi ya kupata zile hizo penalty kicks. Yeah.
Sasa licha ya ubora wa Kamara, lakini pia watu hawaachi kuzungumzia madhaifu yake, hususan kwenye mazingira ambayo Simba wameruhusu lile goli kwenye ule mpira wa free kick ambao ulipigwa na Chama. Uliona madhaifu yake kwenye mazingira ambayo goli limepatikana?
Cha kwanza kabisa haliwezi kuingia goli bila kuwa na mistake.
Sahihi kabisa.
Si umeelewa? Yaani maana yake kama hakuna mistakes hakuna goli. Kwa hiyo nafasi ya golikipa ule mpira Chama aliupiga, engo inakuonyesha kwamba kuna mtu anayesema kwamba ule mpira hakuna sababu ya kucheza, kwamba ule mpira ulikuwa unatoka nje, lakini hapana, mimi sikupata engo nzuri sana ya kunishawishi kwenye hiyo hoja kuikubali ulikuwa unatoka nje.
Kuamini kwamba ulikuwa unatoka nje.
Cha kwanza kabisa mimi nasimama kwenye nafasi ya Kamara kama golikipa mzoefu, golikipa wa timu ya taifa ya Guinea, golikipa ambaye ana ubora wa hali ya juu, ameshakutana matukio mengi ya design zile. Kwa hiyo siwezi mimi kumhukumu moja kwa moja kwamba ule mpira atakiwa uachie. Mimi ambacho naangalia ule mpira kwanza, engo ambao ulipigwa au kupigwa kwenye engo ambayo ilikuwa ni straight. Ile foul ilitokea pembeni kidogo, si ndio? Na Chama ule mpira alikuwa aliukevu, sio? Alivyo ukevu ulikuwa una bend kuelekea kwenye sehemu ya goli. Kwa hiyo unaweza kaona picha ya kwanza ule mpira labda wakati unakwenda juu mara ya kwanza unaweza kama ulikuwa unaonekana huko unaenda nje, lakini ule mpira alikuwa umeukevu. Kwa hiyo maana yake kama goalkeeper kwenye position aliyokuwa nayo ule mpira mpaka anaenda kuucheza, maana yake alikuwa unaona una direction, ulikuwa unakuja kwenye eneo la hatari. Kama ungekuwa ni mpira ambao ulikuwa aliupiga straight, maana yake unakuwa unaenda straight, maana yake kipa angeuona ule mpira unatoka kabisa, asingehangaika nao. Lakini mpaka ameenda kuucheza ule mpira, na kweli angalia jinsi mahali alipotoka mpaka anakwenda kupangua ule mpira, ule mpira ulikuwa unaingia kwa direction ya kuja kwenye eneo la golini pale. Na mistake labda ambayo mimi naiona aliifanya ni kutaka ule mpira kudaka moja kwa moja. Kama angeenda kwa ajili ya kupangua, labda upige ngumi au pangue kwa kwenda pembeni au kucheza iwe kona, nafikiri angekuwa ni maamuzi sahihi. Lakini kumbuka kwenye mchezo huo huo yalishapigwa mashuti karibia mawili ambayo alienda nayo akadaka moja kwa moja, sio?
Kanaka moja kwa moja.
Na mashabiki wakafurahi sana. Na lile pia ule mpira pia angeweza kuudaka na alikuwa na nafasi ya kuudaka pia. Sema ndo vile nilivyokuambia, bila mistakes uwezo kufunga goli, si ndio? Kwa hiyo ni mistake ya kimchezo kabisa ambayo mimi sina room yoyote ya kumlaumu. Naamini kwamba zinatokea kwenye hizi mistakes zinatokea kwenye mpira. Kwa hiyo ni mistake ya kibinadamu, narudia tena. Na Yanga wakataki advantage. Max Nzengeli alikuwa karibu akapiga ule mpira, na bado still kulikuwa na nafasi ya wachezaji wa Simba kuokoa. Kapombe alienda akauokoa ule mpira, ukagonga mwamba, by the time unarudi tena ukamgonga Kelvin Kijili, ukaingia golini, likawa limepatikana hilo bao pekee la mchezo. Kwa hiyo Kijili pia alijifunga kwa sababu kulikuwa na pressure.
Presha kubwa.
Isingekuwa pressure, no way angeweza ule mpira kumgonga na kuingia kwenye nyavu zake. Kwa hiyo ni goli ambalo lilitokana na hizo mistake, lakini ilikuwa lazima lifungwe kwa sababu ya mapungufu yaliyojitokeza, na bila mapungufu maana yake goli haliwezi kupatikana.
Okay. Kwa kauli ambayo alitoa moja kati ya viongozi wa Simba Mzee Magori, akimtaja Kamara pia akiwataja waamuzi, unafikiri inaweza kuwa na tija kiasi gani ama anaweza kuwa sahihi kwa asilimia ngapi? Tuite temper ama ndio football inataka hivyo, sometimes utoe kauli ambazo kimsingi zinaweza kuwagawa watu.
No, inategemea sasa na nafasi. Wanasema kwamba unapokuwa na furaha sana, sio, na unapokuwa na hasira sana, unashauriwa kujimanage, kwa maana ya kukaa, yani ujizuie kuzungumza katika hizo moment mbili, ukiwa na furaha sana au ukiwa una hasira sana.
Hasira sana.
Sawa. Kwa hiyo nafikiri kwa bwana Magori alikuwa na hasira sana, akashindwa kujizuia kuongea, ndo akabidi atoke na hiyo kauli. Ni kauli ambayo yeye alikuwa anaelezea feelings zake, umeelewa? Na hivi vilabu vya Simba na Yanga ukiwa unasikiliza hizi stori zao, ni stori ambazo, yani kuna stori ambazo sio constructive, si umeelewa? Sio za kujenga. Kwa mfano viongozi kabisa wa level ya juu ya kiuongozi unakuta wanajadili kwamba kuna mchezaji amerubuniwa. Yale mawaidha yanayotolewa ni mawaidha positive kwa ajili ya kuwajenga na kuwapa hamasa, au mnaenda kuwatengenezea pressure, si umeelewa? Kwa kuna wakati unaweza kukuta viongozi wao wenyewe wanatengeneza pressure, umeelewa, kubwa kwa wachezaji kiasi kwamba wana lose focus, wanaingia kwenye mechi wakiwa na vitu vingi, performance inakuwa iko down. Kwa wale mazingira yetu ya Kiafrika Afrika, kwa wenzetu ambao wamepiga hatua, kuna mstari mkubwa sana unaotofautisha administration na technical area. Watu wa technical wanadili na mambo ya technical, watu wa administration na board members wana line yao ya kudili na mambo yao, lakini when it comes to football na technical issues hizo ni wanadili watu wa technical. Na hata makocha hawa wa kigeni nafikiri huwa hawafurahishwi na hizi movement za viongozi wetu, na viongozi wao wanaamini wanajua sana, wanaamini wao ndo wanaona, wanaamini wao wanaweza kujua mchezaji gani wa kucheza, wanaamini nani atoke nani aingie. Kwa hiyo wakati mwingine na wao wamekuwa wakiishi vile ambavyo wamekuwa wakiishi miaka 20 30 iliyopita. Nyakati zinabadilika, si umeelewa? Kwa hiyo anakupa taswira kiongozi kwa kariba yake kuzungumza maneno kama yale, inakuonyesha ni namna gani ambavyo hata wao wanavyo operate huku nyuma, umeelewa? Kama anaweza kutoka nje na kuzungumza vile, kwa nini na ana access na timu yule, kumbuka, si ndio? Yule ana access na timu 24/7. Hem, jaribu kuvuta sasa picha alivyokuta na alivyokaa na wachezaji, alikuwa anazungumza nini? Kama mchezaji unaona kabisa hata mchezaji angekaribia karibu anampiga ngumi, si ndio? Kwa alikuwa jambo zuri, especially kwa position yake na nafasi yake kwenye, achilia Simba, kwenye michezo kwa ujumla. Ni mtu very senior, ni mtu ambaye amekuwepo kwa muda mrefu, si ndio? Kwa hiyo haukuwa muda sahihi, hata kama alikuwa na point ya kuileta, kwa mtazamo wangu nafikiri haikuwa muda sahihi na platform sahihi ya kwa nafasi yake kuweza kuzungumza yale aliyozungumza. Na hii huwa mara nyingi zinaharibu sana saikolojia ya wachezaji. Mimi nitakupa mfano mmoja. Simba walikuwa na Juma Kaseja golikipa. Wamekuwa wakimlaumu sana Juma Kaseja kwamba anafungisha. Enzi hizo anacheza. Walikuwa wanamlaumu sana Juma Kaseja anafungisha, labda mechi na Yanga, Yanga wanampa rushwa na vitu kama vile. Lakini kuna siku moja ikatokea, unajua zikizungumzwa unaweza kaa ukafikiri ni kweli, sio? Ikatokea siku moja Juma Kaseja akaenda akasajiliwa Yanga.
Ndio.
Si ndio? Sasa mimi nikaanza kurecall zile story za mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba kwamba Kaseja anapewa mirungula na viongozi wa Yanga. Sasa nikajiuliza, wa Yanga, huyu mchezaji kama kweli mlikuwa mnamfuata, mnaenda kumpa mirungula ili awaachie. Nyie mnatoa wapi confidence ya kumchukua mchezaji huyo huyo kumleta kwenu? Si ndio?
Okay.
Yaani kama si unanielewa? Kama mliweza kufanikiwa akiwa huku na akawafanyia kazi.
Kiwa
Sasa nyie mnamchukuaje kwenu huku? Huyo mtu si naona mnajua tabia yake, na maana na yeye mwenyewe anaweza akarubuniwa watu akawanyong'onyesha na nyie.
anafikika yani.
Anafikika, si ndio? Sasa mimi ile kanipa kidogo mtazamo tofauti. Nikasema inawezekana hizi ni story tu za watu na watu ambao hawajakomaa sana kwenye hili eneo. Then Kaseja akacheza Yanga. Si ndio? Kuna mechi moja ilikuwa Yanga na Simba. Kaseja, unakumbuka ile mechi ile?
Tobo.
Alitoa boko ile.
Nzuri.
Kwa kama vile anataka ule mpira kuutuliza, si ndio? Ukamshinda, akaupitia nani yule striker, akafunga bao, si ndio? Kaseja huyu ambaye alikuwa Simba wanamtuhumu kwamba anauza, ameenda Yanga, imetokea mistake ya ajabu kabisa, si ndio?
Anauza.
Anakuwaje huyo? Lakini baada ya siku chache mbele Kaseja akasajiliwa tena Simba.
Karudi.
Si umeelewa? Sasa kajiuliza, ye Simba huyu mlikuwa mnamsema kwamba huyu ni duka. Okay, kaenda Yanga fresh. Lakini sasa mmepata wapi confidence ya kumrudisha tena? Akarudi Simba. Akacheza Simba, baada ya muda tena akarudi Yanga. Si umeelewa nachokwambia? Kwa hiyo Katika mazingira kama hayo unaona kabisa hizi ni propaganda, si ndio? Na wakikaa chini wakati mwingine wakatulia, akili zinafanya kazi. Hakuna mchezaji ambaye yuko perfect 100%. Na mimi ambacho mimi naamini hakuna mchezaji ambaye anaweza aka risk nafasi yake aliyokuwa nayo kwa wakati huo kwa ajili ya kitu cha muda mfupi au cha kitu cha mara moja. Umeelewa? Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa mfano wewe unaambia mchezaji amesafiri all the way kutoka kwa benchi yake amekuja hapa, ana timu, analipwa mshahara, analipwa bonus, alafu aje atumike kuisabotage hiyo timu kwa ajili ya maslahi yake tu madogo ya mara moja, ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo mimi binafsi ile kauli sikuifurahia kwa nafasi yake kama nilivyosema mwanzoni, na nafikiri hata yeye mwenyewe labda baada ya muda akitulia atatafuta namna nyingine ya kuya-address, especially kwa mchezaji husika, na pia anamtengenezea pressure pia kwa mashabiki, kuaminisha kama kiongozi mkuu ambaye sisi ndio tunakuamini uko pale, unaweza ku-address issue ile kwa namna ile. Sisi mashabiki huku kuna vitu tunafanya na vitu tunabeba ile maono yako.
Naondoka nayo.
Kwa hiyo kinachotokea maana yake unamnyima mchezaji nafasi ya kufocus. Mwisho wa siku anaweza akafanya tukio akaonekana kweli yaliyozungumzwa ndio yale yale, lakini kumbe psychologically yenyewe imemkill.